Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Jina naitwa Salumu Yusuf, ni mwenyekiti wa Umoja Wetu Furaha Yetu. Ni group ambao liko Kyela mjini, lakini ina wajumbe ambao wapo Tanzania nzima. Grupu letu lilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2001. Lengo letu ni kwa ajili ya kuwapata wahitaji na kuwasaidia wahitaji. Toka grupu limeanza, kwanza tulianza na mwaka 2022, tulianza na mhitaji wetu mmoja alikuwa anaitwa Isia. Huyo alikuwa na tatizo la kansa ya mkono. Tulihangaika naye kwenye kumuuguza, kwa bahati mbaya alipata na umauti. Lakini tulihangaika na swala la msiba la kwake mpaka tukaja tukalimaliza. Na sio hapo tu, baada ya hapo tuna watu wengi, ni zaidi ya watu 10 ambao tumesaidia. Lakini kwa Kyela mjini tunaanza na kijana wetu pale Ndandaro ambao tulimpelekea kitimwendo, na tuna kijana wetu yuko Kisiosio anaitwa Xavier. Yule mtoto ana matatizo ya viungo, lakini na neva zake za fahamu kidogo haziko vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo tumelichukua jukumu la grupu, ni kama ni mtoto wa grupu ambaye sasa tunadili na vitu vyake vyote kuanzia afya zake mpaka mavazi. Kila awamu unapotaka kufanya ni lazima tuanze na yeye kumsikiliza kwanza anahitaji nini. Baada ya hapo ndio huwa tunaangalia na watu wengine tunaendelea kufanya nini. Lakini tuna watu wengi. Kuna watu kama akina Datsun alikuwa na tatizo la kansa ya koo, tulidili naye. Lakini kulingana sasa na tatizo lilivyokuwa kwake kubwa zaidi, naye kwa bahati mbaya akamepoteza maisha. Kwa hiyo lakini bado kama grupu letu hatukuishia hapo. Tukaomba tushiriki mazishi ya ndugu yetu na baadaye tuje tuishike mkono familia. Hao wote tunaenda kwenda kuwashika mikono, haina maana kwamba wao ni wana umoja, hapana. Ndio wale tunaowaita kwamba ni wahitaji. Kwa hiyo tutakapopata wahitaji huwa tunadili nao kulingana na uwezo sisi tuliokuwa nao kwa wakati huo. Kwanza sisi kwa kila mwaka tunakuwa na matukio matatu. Tuna tukio la mwezi wa 4, tuna tukio la mwezi wa 8 na mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa kwa mwezi huu wa 4 tuna tukio la wahitaji wetu watatu ambao Kyela mjini wapo wawili na Kyela vijijini ambao tunasema labda ni Kisioso njia ya kuelekea Matema yupo mtu mmoja ambao ndio huyo tunamuita Xavier. Hao watu wote wana matatizo tofauti tofauti na hatuwezi tukayaandika matatizo yao kulingana na heshima ya yani kuthamini ule utu wao. Wale tutaenda kuwaona kwa kila mmoja, tutaenda kwenye nyumba yake, na tuliomba tusifanye kwenye kuwakusanya wote kwa pamoja, tuliona kila mmoja aende, tuende tumfuate kulingana make matatizo yao kwa tofauti, hata sadaka zao zitakuwa ziko tofauti. Kwa hao tutawapata hiyo tarehe 2 ambao ni Jumamosi ya wiki hii, tarehe 2 ya mwezi wa 5 ndio tutakapoenda, tutaenda kwenda kuwaona hao watu watatu. Wito wangu kwanza, sisi kama Umoja Wetu Furaha Yetu hatuna mipaka. Cha kwanza tunaomba watu wajumuike, manake kila dini inaamini sana sadaka, na sadaka inaenda kumgusa mtu ambaye ni muhitaji kweli. Hiyo sadaka inaenda moja kwa moja. Kwa wito wangu mimi ni kuomba wana Kyela kwamba tujumuike, tuendelee kuwainua watu wale ambao wanahitaji msaada. Sio kana kwamba sisi wote kwamba tuna hela. Ni vile kwenye kushikana 200 300 tunaweza tukamsaidia mtu akafanya nini? Akasaidiwa kwa hicho kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wakati huo. Kwa wito wangu mimi ninawaomba kwanza wana umoja wenzangu tuamke, tuone kwamba tunachokifanya ni kitu chenye nuru mbele yetu, alafu hata hizi sadaka tunazozitoa Mwenyezi Mungu anazibariki. Yuko sehemu mbalimbali. Tuna watu ambao ni Watanzania wako Malawi, tunasaidiana nao. Ndio maana hata mara kwanza hapa nisema kuna mwenzetu ambao aliwahi kufia huko Malawi kwa ajili ya matibabu.
Lakini tulishirikiana nao wenzetu wa Malawi mpaka tukaja tukaletewa mwili mpaka hapa Kyela. Wote tuko nao pamoja. Kikubwa tunachokiomba sana ni ushirikiano, na tunaomba watu wengine kama watapenda kuingia kwenye umoja wetu tunawakaribisha, hatuna masharti. Namba zetu, ikiwa namba ya mimi mwenyekiti ni 0755829919.
Asante. Kwa majina naitwa Elia Ambokile Mwakajila, ni katibu wa grupu la Umoja Wetu Furaha Yetu. Nipende kuwashukuru sana wana grupu kwa mwamko ambao wameuonyesha. Kwa kweli sio kazi ndogo, sio kwamba unavyotoa sadaka kwamba unacho, hapana. Ni wazi ya kwamba wana moyo wa upendo ambao Mungu ameweka ndani mwao, na wakaona si vyema wakala peke yao, basi watoe sadaka ingalau kipande kidogo, ili waweze kuwatia moyo wale wahitaji. Mimi nipende kuwashukuru sana, wameitikia, wametoa mwitikio mkubwa sana na Mungu awabariki sana. Kwanza nipende kutoa pongezi sana kwa viongozi wote na pia kwa wanagrupu wote kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwa hakika wanatutia moyo sana sisi viongozi kutoa sadaka kwa moyo wa upendo, na pia tukizidisha upendo kwenye grupu letu, ili na watu wengine waweze kuvutika walioko mbali waweze kuja kwa pamoja, ili tuweze kuifanya kazi hii moja ya kumtumikia Mungu kwa kutoa sadaka kwa wahitaji. Mimi nilitamani watu wajitokeze kwa wingi, tukawashike mkono wale ndugu zetu ambao ni wahitaji, ambao hata kwenye maandiko ya Mungu yamesema sadaka hiyo ndio sadaka ilikuwa safi. Wangetokeza kwa wingi tukawaone ndugu zetu kwa moyo wa upendo, hata pia walioko mbali, kwa sababu kama alivyotoka kuongea mwenyekiti, hatujafungwa na hapa. Ili grupu ni la watu wengi, wengine wako nchi za nje, lakini wengine wako hapa Kyela, wengine wako mikoa tofauti. Tunajumuika pamoja kwa ajili ya kutoa sadaka. Mimi ningeomba tuungane kwa pamoja na wengine walioko nje kupitia hii video, basi waje tuungane katika grupu letu la Umoja Wetu, Furaha Yetu, na lengo letu ni kuwaona yatima na wasiojiweza, na pia tunasaidiana sisi kwa sisi pindi mmoja anapokuwa anapata na shida. Karibisha, lakini ukitaka kujiunga moja kwa moja ili kusudi na wewe uweze kupata huduma kama mwanachama, basi kuna kiingilio chake. Unatoa 100,000 alafu unajiunga unakuwa mwanachama wa moja kwa moja, hata kusudi hata kama wewe likitokea kwako tunakuja moja kwa moja kwako, kwa sababu lengo letu kwanza ni kuona wahitaji na wasiojiweza, pia kufanya connection. Kama una biashara yako tunatangaza kupitia sisi kwa sisi, tunainuana sisi kwa sisi. Cha tatu ni kwa ajili ya kuwaona, kwa mfano umepata na matatizo, umepata na msiba, basi tunajumuika. Ili sasa uweze kuwa mwanachama moja kwa moja, kwanza lazima kwanza uwe ni mtoaji wa michango kwa wakati, na pia mwenye kuhudhuria matukio yote ya kijamii. Hapo ndio unakuwa umepata sifa ya kuwa mwanachama wa Umoja Wetu Furaha Yetu. Okay, siku ya Jumamosi kwanza saa 3 kamili tutakuwepo hapa Kyela. Kuna kwenye hii hoteli ya mgahawa wa ndugu yetu anaitwa Halima, ndio tutakapokusanyika hapo. Alafu saa 3:30 tutaanza safari ya kuelekea pale hapa Kyela mjini Posta. Pale tutakwenda kumuona huyu mtoto anaitwa Loveness. Lakini baada ya hapo tena kutoka hapo tutakwenda Olofea kwa Rehema. Kwa Rehema, mhitaji wetu Rehema ambaye alikuwa na kansa, alifanyiwa operation, lakini tutaenda kumtia moyo. Baada ya hapo tutaanza msafara wa kuelekea kule Matema Kisiosio, ndiko tutakwenda kwa yule kijana wetu wa mwisho anaitwa Exaveli. Mungu ni mwema. Hii baada ya kumaliza hapa tuna matukio tena mengine kama alivyotoka kuongea mwenyekiti. Ndio utaratibu wetu tumejiwekea kwa ajili ya kumuona Mungu. Tunatoa sadaka, na pia katika sadaka tunaamini kwamba tunapotoa Mungu naye pia anafanya kwetu. Tunaamini tukitoa sadaka unakuwa ulinzi wetu, na pia tunapotoa sadaka tunaamini kwamba Mungu anaziponya familia zetu. Kwa hiyo itakuwa ni endelevu. Mimi sina lingine la zaidi kusema kwamba tupendane sisi kwa sisi na pia tuonyeshe upendo kwa wale wahitaji.
Ndugu waandishi, kwa majina naitwa Tatu Hussein Mwenda, ni mhasibu au tuseme ni mjumbe wa Umoja Wetu Furaha Yetu. Moyo wangu unapenda kutoa, moyo wangu unapenda kuwasaidia wale watu wenye uhitaji. Kwa hiyo nikiona nafanya tendo la imani kama hili, Huwa najisikia vizuri sana na namshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho huwa nakipata, huwa naweza kugawana na wenzangu ambao hawana. Sadaka ni bora sana kuliko kutoa fedha kumpa mtu aende akalewe. Toa sadaka yako kwa wahitaji. Wahitaji ni wengi sana. Tuna wamama ambao hawajiwezi, tuna mayatima, kuna watu vilema, masikini. Kwa hiyo nawashauri wajitahidi sana kutoa sadaka. Wajitokeze kwa wingi kwa sababu jambo ambalo tunaenda kulifanya ni kubwa na ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wajitahidi kujitokeza kwa wingi, twende tukashiriki jambo hili kwa pamoja na Mungu atawabariki. Asante, nashukuru.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.